السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتانا اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وسلامه عليك يا رسول الله، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا وبعثت فينا بالقرآن هاديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kitu cha kwanza kabisa ningependa kuwahusieni nyie na nafsi yangu dhidi ya suala kubwa la taqwa, na ni wasia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuhusia sote kwamba tumche yeye peke yake. Ndugu zangu watukufu wa Islam, leo insha Allah katika maudhui ambayo kwamba tutaizungumza katika Jumaa ya leo, tutazungumzia hadithi ambayo iko katika sahihi ya Imamu Muslim kutoka kwa Jabir radhiyallahu anhu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akituambia, inna sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar. Hadithi kama hii ni hadithi ambayo ni dharura sisi kama umma wa Kiislamu izungumzwe, watu waifahamu, kwa sababu ndani ya hadithi kama hii kuna mustalahat, kuna maneno ambayo kwamba yametumika pasina kuwa mtu mwenye fikra sahihi na akili iliyotimia na mwenye kuyafahamu maneno ya wanazuoni, basi utakwenda kufahamu vibaya, na bali utafikia mahali ambapo kwamba tutakuja kuzungumza mbele, mahali ambapo kwamba baadhi yetu wengine wamefika. Ndugu zangu watukufu wa Islam, kupitia hadithi hii, na ndio maana tukasema ni dharura tuyazungumze haya, kwa sababu kupitia hadithi hii wako baadhi ya watu ambao kwamba wameshika msimamo wa kwamba sisi ndo Waislamu kamili tuliotimia, na bali wengine wako katika Uislamu feki. Kupitia hadithi hii wako firka ambao kwamba wamejiona watu fulani wao wanafaa kuingia motoni, sisi ndo wale ambao kwamba tutakwenda kukaa katika jinani. Ikafikia mahali ambapo kwamba umma wa Kiislamu leo ambao kwamba hawakusoma wakawa wamekaa katika njia panda kujiuliza kwamba ikiwa hawa ndo Waislamu ambao kwamba wanafuata sunna za Mtume sahihi, na hawa ndo wale ambao kwamba wamejiongezea mambo yao, sisi tufuate wapi? Na wale ambao kwamba wamekuwa wameshika misimamo ya mashehe zao kufikia kipindi cha kwamba mpaka kuwaona mashehe zao kumbe walikuwa wanawahadaa na kuwadanganya.
Ndio ikawa ndugu zangu watukufu wa Islam, pana umuhimu hadithi kama hii ipate kuzungumzwa, na sisi hatuzungumzi kwamba tutoa fatwa, twazungumza kwamba tutaka tuyazungumze leo hapa mafuhumu ya wanazuoni alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu watukufu wa Islam, inshallah kwa muda huu mchache wa dakika 10 ama 15, hebu nataka uniazime masikio yako tupate kulizungumza suala kama hili. Jambo la kwanza ambalo kwamba nitatoa kama nasaha, ningependa unisikilize kwa nia ya kwamba wataka uelewe na ufahamu, si unisikilize kama mimi ninayezungumza kwamba mimi nataka kuegemea upande mmoja. Nisikize kwamba wataka uelewe na ufahamu, na kuna mifano mingi sana ambayo kwamba tutaitoa katika ahadi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na baada ya yeye kufariki kumetokea yapi ambayo kwamba yanaambatana na hadithi kama hii. Watukufu wa Islam, hadithi kama hii ikifika mwezi kama huu wa Rabiul Awwal, utapata baadhi ya misikiti wameishika kujaribu kuyazungumza yale ambayo kwamba yamezushwa kupitia hadithi kama hii, na isije ikaingia katika fikra zetu kwamba hadithi kama hii imeshukia watu fulani peke yake, sisi haikutushukia. La, hii hadithi ni hadithi ambayo kwamba yatumika, kila Muislamu ni lazima aitakidi na amini kwamba ni hadithi ambayo kwamba ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu baada ya Qur'ani tukufu hakuna vitabu ambavyo kwamba ni mutawatir zaidi kama Sahih Bukhari na Sahih Muslim, na hii hadithi imo ndani yake. So haitumiki upande mmoja, inatumika kwetu sisi, na sisi ni wakali inapofika mahala pa kwamba mtu anazusha mambo katika dini ambayo kwamba hayafai. Ndugu zangu watukufu wa Islam, Mtume swalla sallam anasema inna kulla muhdathatin bid'a, hakika kila ambacho kwamba muhdatha ni kitu ambacho kwamba kimezushwa, bid'a ni bid'a. Twafahamu maana ya kuzusha ni nini? Kuzusha maana yake ni kuwe msikiti huu wa Mnarani hapa Masjid Taqwa hakujawahi kuintroducia kitu kinaitwa AC, mimi nikaja nacho nikaja nikawaekea, hakukuwepo, mimi nikaja nikakieka, kimezushwa, mimi ndo nimekieka. Pamoja na kwamba alam ulimwengu vipo vitu kama hivi, lakini hapa msikitini hakuna, mimi nikaja nikakieka. Kila ambacho kwamba kitakuwa kimezushwa, bid'a ni bid'a. Watu wengi sana huwa twasikia kitu fulani ni bid'a, mkusanyiko fulani ambao kwamba watu fulani wanaketi ni bid'a, jambo fulani ambalo kwamba linafanywa hapa mitaani kwetu ni bid'a. Watu wanatupiana maneno kama haya. Je, tushawahi tukakaa tukajiuliza ni ipi maana sahihi ya bid'a? Ndugu zangu watukufu wa Islam, kilima cha bid'a katika lugha na ndo tafsiri ambayo kwamba hata ukatembea mahala popote pale, ziko nyingi sana, lakini hii ndo ambayo kwamba yatumiwa ni ihdathu shay'i, ni kukizusha kitu min ghairi mithalin sabiq, hakina mfano uliotangulia, ndo maana ya bid'a. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tukufu neno kama hili limetumika aliposema yeye ndo badi'u samawati wal ard, yeye ndo alozusha, yeye ndo mwanzilishi wa mbingu saba na ardhi saba. Imetumika badi'u, ndo kilima cha bid'a. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo alosema kwamba ma kuntu bid'an min ar-rusul, mimi sikuwa ndo mwanzilishi wa mitume, bali walikuwapo mitume kabla yangu. Kilima kama hichi kina maana ya kwamba ni kukizusha kitu ambacho kwamba hakikuwa na mfano na mfano nyuma. Hii ndo maana ya kilugha. Je, maana ya kisheria ni gani? Maana ya kiistilahi ya wanazuoni ni gani? Maana ya kiistilahi ya wanazuoni kuna aqwali tofauti, lakini tunataka tuchukue kauli ya al-Imamu Shatibi ambayo kwamba ndo riwaya ambayo imekubaliwa na wanazuoni wengi. Al-Imamu Shatibi katika kitabu chake Al-I'tisam anasema taarifu ya bid'a ni tariqatun fi dini mukhtaraa tudahi sharia, Ni njia yoyote ama ni jambo lolote ambalo kwamba fi dini, katika dini ya Uislamu, mukhtaraa, lililozushwa, tudahi sharia, lapingana na Uislamu ama na sheria ya Kiislamu. Kwa maana hii, ndugu zangu watukufu wa Islam, na labda tutamuuliza Alimamu Shatibi maana kama hii alichukua wapi? Maana kama hii yaja kutokamana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd. Alimamu Shatibi anasema tariqatun fi dini, kwanza mwanzo ni tariqa, ni njia yoyote ambayo kwamba fi dini, katika dini. Ina maana jambo lolote litakalozushwa si katika dini, hilo sio bid'a. Kwa mfano tukisema kwamba zamani tulikuwa na Motorola, leo tuna iPhone Pro Max 16, hilo ni katika dunia. Tunazungumza katika dini, kitu ambacho kwamba kimezushwa fi dini, katika dini, tena mukhtaraa, kimezushwa, halafu tudahi sharia, chapingana na sheria. Watu wengi sana huwa twapingana upande wa pili na mahala kama hapa. Kimezushwa kweli katika dini, lakini chapingana na sheria, twakhtalifiana hapa, na ndio sisi twawaambia kaisomeni hadithi ya man ahdatha fi amrina hadha, isomeni kwanza. Man ahdatha, yoyote mwenye kuzusha, ndio kupatikaniwa hapa mukhtaraa, kitu ambacho kama kimezushwa. Fi amrina, ndio hiyo fi dini, katika dini ya Uislamu. Ma laisa minhu, ndio hii hapa tudahi sharia, chapingana na sheria, yani hakiko katika dini ya nini, ya Uislamu, fahuwa radd. Lakini ina maana kukizushwa kitu ambacho kwamba kiko katika dini ambacho chaungana na sheria, sharti hiyo itakuwa haimo katika bid'a, hili jambo litakuwa si bid'a. Na ndugu zangu watukufu wa Islam, hadithi ya kullu bid'atin dalala, kila bid'a ni upotevu, ni hadithi ambayo kwamba ina makali kwa wanazuoni. Kwa sababu gani wametia maneno yao ndani yake wakasema la, kila kilichozushwa si bid'a? Ni kwa sababu hadithi kama hii ukitizama, wajua Qur'ani huwa baadhi ya ayati zinafasiriwa na aya zingine, kama tuliposema qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, tukasimama tukasema rahma nini hapa? Tukasema Qur'ani yufassiru ba'dhuhu ba'dha, Qur'ani yajifasiri yenyewe. Tukasema twende katika aya wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, tukapata rahma kweli hapa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hadithi ya kullu bid'atin dalala, je, kila kilichozushwa ni bid'a kweli? Wanazuoni wakasema la, kwa sababu iko hadithi nyingine ambayo kwamba yasema man sanna fil islami sunnatan hasana, yoyote ambaye kwamba atazusha katika Uislamu mwenendo mwema, jambo ambalo kwamba ni nzuri, basi atapata thawabu yeye na thawabu ya wale wanaofanya. Kilma cha sanna kimekuja kwa ibtidaa, ibtadaa, amezusha. Na ndo kauli kama hii siisemi mimi, bali ameisema Ibn Taymiyyah katika Majmuu al-Fatawa. Amesema kwamba kilma cha sanna Mtume swalla sallam amemaanisha ni ibtadaa, pamoja na kwamba wako wanazuoni wengine wakasema ni maana ya ahya, lakini ahya hapa haipo, ni kwa maana ya nini? Ya ibtadaa, ni kuzusha. Na ndo haya yanafasirika wazi wazi kabisa kwa ile hadithi Mtume swalla sallam aliposema kullu nafsin tuqtalu dhulman, kila nafsi itakaouliwa dhulman, kwa dhulma, falibni adam al-awwal kiflun minha, kila nafsi itakaouliwa kwa dhulma, basi yule mwanadamu wa kwanza kiflun minha, na fungu. Nafikiri tunafahamu vizuri kisa cha Kabil na Habil alipomuua mwenzake, yule ndo wa mwanzo kabisa alioanza sunna ya kuua, na ndo Mtume sala sallam mwisho wa hadithi akasema liannahu awwalu man sanna alqatla. Mtume akatumia ile ile ibara aliyosema man sanna fil islami, akasema kwa sababu yeye ndo wa kwanza kabisa alozusha sunna ya nini? Ya kuua. Na ndo maana kila kukiuliwa mtu dhulman kwa dhulma, yeye anafungu katika madhambi anapewa yule mwanadamu wa kwanza. So ndugu zangu watukufu wa Islamu, hii hadithi ikawa inatupatia nguvu sisi kwamba sanna ni kwa maana ya nini? Ya kuzusha, lakini si kwa maana ya kuhuisha.
Wao wanasema ni maana ya kuhuisha kwa sababu sunna iko tayari ya Mtume, halafu mtu anahuisha. Lakini mbona Mtume swalla sallam atumie kilma cha sanna katika hadithi ya Qabil na Habil kusema liannahu awwalu man sanna alqatla? Na pia vile vile tukiendelea zaidi tutapata kwamba katika hadithi ya Khubayb, yule alioshikwa mateka katika vita vya Uhud, walipofikishwa mahali na Makureish wakaambiwa tutakuua, tutaka tukue, akasema la, msiniue kwanza, niacheni niswali rakaa mbili. Wanazuoni wanasema suala lile la kuswali rakaa mbili alilianzisha Khubayb peke yake, si sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni nani alomwambia Khubayb mtu akitaka kuuliwa uswali rakaa mbili? Mtume hakuwa mfuza hayo, lakini Khubayb hadithi yasema mwisho awalu, Khubayb ndio wa kwanza kabisa aloweka sunna ya kuswali rakaa mbili kabla ya kufanyaje, kabla ya kuuliwa. Na ndo hili likapendwa na yule mmoja katika viongozi katika nchi ya Libya, Umar al-Mukhtar, alipotaka kuuliwa akawaambia subirini mwanzo ni swali rakaa mbili. Anachukua sunna ya nani? Ya Khubayb. So wanaotuambia kwamba sanna ni kwa maana ya kuhuisha, je, Khubayb amefanya sanna kwa maana ya kuhuisha? La, bali ibtadaa, hapa amezusha Khubayb, si sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watukufu wa Islam, kilma cha kullu kweli tunaafikiana kwamba ni min alfadhi al-umum, ni katika matamshi ya kuonyesha kwa kuchanganya watu wengi. Lakini tukisema kwamba hapa imetumika umum, kwamba kila kinachozushwa basi ni bid'a, ni makosa, hakifai, basi ndugu zangu watukufu wa Islam, pia tutakuwa tunakhalifu kaida za kiusul. Wanazuoni radhiallahu anhum daiman wanatueleza kwamba kullu ni min alfadhi al-umum, lakini huja wakati mwingine ikawa ni amun makhsus, imeenea kweli, lakini ikahusisha. Kullu bid'atin dalala ni am, ni kweli, lakini ilipokuja man sanna fil islami sunnatan hasana ikawa imehusisha. Ndio wanazuoni wakaichukua hadithi hii na hadithi hii. Kuna kitu kinaitwa aljamu baina aladilla, kuzitumia dalili zote mbili. Tukaambiwa kwamba hii ni am kweli, lakini hii imemhusisha huyu. Na ndio maana wanazuoni wakasema la, hii kullu ya hapa haiwezi ikawa ni am, itakuwa ni amun makhsus, kwa sababu ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema kullu ainin zania, kila jicho ni lenye kuzini. Ndugu zangu, tukisema sisi macho yetu yanazini, tutasema ni sawa, kwa sababu tutaingia kwenye matatu, mtu ashatamani, ashaona mundi wa mtu, hasa ulimwengu wetu tulionao, watu kuvaa vibaya. Lakini ndugu zangu, hata jicho la Mtume linazini, hata anbiya alayhi salatu wasalam, hatujui kwamba wale zimekuja katika hadithi kwamba wao ni maasumuni, wamehifadhiwa na madhambi. So tukisema hapa kila jicho ni lenye kuzini, na kweli Mtume ametumia kullu, lakini tutasema hii ni amun makhsus. Hapa haitowezekana sisi kusema kwamba kila jicho ni lenye kuzini. Nenda katika Qur'an, innakum wama ta'buduna min duni llah hasabu jahannam, hakika yenu nyinyi na yale mnavyoviabudu min duni llah, kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, hasabu jahannam, mtaingia motoni. Lakini katika vilivyoabudiwa, ndugu zangu watukufu wa Islam, Nabii Allah Isa ameabudiwa. Je, pia naye ataingia motoni? Lakini tutasema ma min alfadhi al-umum, lakini hapa Nabii Allah Isa haingii. Haya ndio mafuhumu ya wanazuoni, ndugu zangu watukufu wa Islam. Na pia ndugu zangu watukufu wa Islam, wanazuoni katika usuli wana kaida. Ndugu zetu huwa wanatuambia kila ambacho kwamba haukifanya Mtume, ndio maana ya bid'a. Wao wanatuambia bid'a maana yake ni jambo ambalo kwamba halikufanywa na Mtume na ndo halifai kabisa. Twawaambia sisi anna mujarrada tarki, kwamba mujarrad wa kitu Mtume ukiacha, la yaktadhi tahrim, haipelekei kwamba lile jambo ni haramu. Kwamba mujarrad wa ukiacha kitu Mtume haipelekei kwamba nini ni haramu. Ndugu zangu watukufu wa Islam, ikiwa sisi leo sheria ile tulivyofundishwa, namna tulivyofundishwa madrasa zetu ni kwamba Mtume swalla sallam tuambia amefanya, amesema, alikula, alienda mahali fulani, lakini kwamba ameacha, hilo halizingatiwi katika sheria. Hatuwezi tukasema Mtume hakula pilipili ndio pilipili ni haramu. Hatuwezi tukasema Mtume hakula sambusa ndio sambusa ni haramu. Mujarrad wa kuacha Mtume haimaanishi kwamba nini. Na hili lilijibiwa katika hadithi yake aliposema alhalalu ma halala Allah, Halali ni ile iliyohalalishwa na Mungu, wal haramu ma harrama Allah, haramu ni ile aliyoharamisha Mwenyezi Mungu. Wama sakata anhu, na kile alichokinyamazia, fahuwa afiyatahu, hiyo fahuwa alafwa, hiyo nini? Ni msamaha. Fakhudhu min Allahi afiyatahu, chukueni kutoka na Mwenyezi Mungu msamaha kutoka kwake. Na maana kila kilichoachwa mtume Mwenyezi Mungu hakukisema, basi huo ni msamaha. Alafu Mwenyezi Mungu mtume akamalizia katika hadithi, wa ma kana rabbuka nasiya, hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kusahau chochote. Wale wanaosema kwamba kila kinachoachwa na mtume basi ni haramu, hadithi ndio hii hapa kwamba mujarradu tarki la yani la yaktadhi tahrim, haimaanishi kwamba nini kuna uharamu. Ndugu zangu watukufu wa Islam, tukijenga kaida ya kwamba kila kinachoachwa na mtume basi ni haramu, ukila dhabu aliliwa yuru mbele ya meza ya mtume sallallahu alaihi wasallam, na mmoja katika masahaba alimuuliza mtume sallallahu alaihi wasallam, mbona huli? Akaambia mimi bada afwan. Wao wakala na mtume sallallahu alaihi wasallam akalinyamazia hili. Maswahaba wakamfahamu mtume kwamba sisi twafahamu kwamba si kila anachoacha mtume ndio chawa ni haramu, wakaliwa yuru. Ndio maana mpaka sasa yuru ni halali kuliwa, kwa sababu hii ni takriri iliyopatikaniwa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watukufu wa Islam, tukijengea tujiulizeni swali, ni mwaweza mkaniuliza, je, wakati wa mtume kuna mambo yaliyozushwa na mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyakemea? Kwa sababu lengo linaloangaliwa kama namna nilivyotangulia, taarifu ya bid'a maana yake ni kizushwe kitu katika dini ambalo hakipingani na sheria. Ikiwa kitazushwa kitu katika dini chapingana na sheria, basi utakita bid'a. Lakini kikizushwa kitu ambacho katika dini hakipingani na sheria, hicho si bid'a. Na kwa sababu vilizushwa vitu katika dini na mtume yuko hai na bali wengine aliwasifu. Njoo na mimi katika mifano. Ndugu zangu watukufu wa Islam, msome Muadh ibn Jabal. Muadh ibn Jabal, walipoanza watu kuswali mara ya kwanza, swala ilikuwa ikijiongeza kidogo kidogo. Ulikuwa ukiingia katika swala ukiwapata watu wanaswali washakupita rakaa. Wakati ule Uislamu mwanzo ndio umeanzaanza, ilikuwa waashiriwa na yule wa mwenzako aloko karibu kwamba wewe umekosa rakaa moja, halafu wawaunga waifanya haraka ile rakaa moja, wailipiza haraka, halafu waja wawapata wenzako, mwaendelea mwamaliza. Lakini Muadh siku moja ameingia katika swala, alipokuja akaona amepitwa na rakaa, wakamuonyesha amepitwa na rakaa fulani. Muadh akaunga pale pale akamaliza na wao, halafu baada ya kupiga salamu akainuka tena akafanyaje? Akazimaliza zile rakaa. Masahaba wakashangaa, mbona hili hatujalizoea sisi? Wakamuuliza Mtume swalla sallam, mbona Muadh amefanya hivi? Akamwambia, sanna lakum Muadh, Muadh amewazushia kitu, basi fabihi faktadu, mfateni yeye vile alivyofanya. Na ndio ikawa sisi kila tukija huwa tunamaliza kwanza ndio tunalipa. Hiyo aliyoiweka hiyo sunna si Mtume swalla sallam, ni Muadh ibn Jabal. Ndugu zangu watukufu wa Islam, someni katika hadithi, kuna yule kiongozi aliopewa uongozi wa kwenda kuongoza vita sehemu fulani. Alipokwenda kule, ikifika wakati wa swala, wajua yeye ndo amiri, yeye ndo mwenye kuswalisha pia, na kama pia kuna hutuba ya Ijumaa, yeye ndo mwenye kutoa hutuba. Akiingia kuswalisha, yaonekaniwa yasoma sura, akishamaliza sura lazima amalize na kul huwallahu. Masahaba hawakuzoea haya kwa Mtume, wakamfuata Mtume baada ya kurudi, wakamwambia ya Rasulullah, mbona fulani alikuwa anatuswalisha ameweka jambo, amezusha. Sio kwamba Mtume amelihuisha ndio yeye anaendeleza, la, amelizusha. Baada ya kueleza hivi, masahaba walitarajia Mtume atakasirika, amuite yule bwana makola kabisa kama vile wenzetu wanavyofanya, lakini Mtume akawaambia masahaba, saluhu, hebu mfuateni mmuulize, min ayi shay'in yasna'u dhalik, kwa sababu gani yafanya hivyo? Oh, masahaba na wanazuoni wakalifahamu hili. Madamu Mtume mmwambia wa masahaba, nendeni mkamuulize kwa sababu gani wafanya hili, wakasema kwamba al-umuru bimaqasidiha, jambo lolote lile lazima liangaliwe makusudi yake, yakiwa ni mema basi hilo si bid'a. Wakaenda wakamuuliza, mbona wewe wasoma kul huwallahu kila sura ikimalizika? Wakasema nafanya hivyo kwa sababu naipenda sura Ikhlas, liannaha sifatu rahman, ndani kuna sifa za Mungu. Mtume akaja akawaambia, basi hubuka iyaha adkhalaka aljanna, Mapenzi yako kuipenda Qul huwallahu yamekuingiza wewe peponi. Na katika riwaya nyingine pia Mwenyezi Mungu amekupenda. Angalia ndugu zangu watukufu wa Islam, si mfano huo peke yake. Njoni katika swala ya Mtume. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam yaswali, walipofika katika rukuu maswahaba wameinuka, dhikri iliyokuwa katika itidali ni samiyallahu liman hamida rabbana walakal hamdu mila as-samawati wa mila al-ardi min shay'in ba'd. Kuna sahaba yeye alikuja akazusha yake akasema samiyallahu liman hamida hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi ala kulli. Tena alisema na sauti, masahaba wakashangaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomaliza akasema mani sahib alkalimat, nani aliyosema yale maneno? Yule sahaba anatemeka, mimi leo nishaona moto kwa Mtume leo. Angalia ndugu zangu, wale ambao kwamba ni wakali katika kututuhumu sisi, kutuambia kwamba tufanya bid'a mpaka kututia motoni. Mwangalieni Mtume swalla sallam aliposimama na uoga, yule sahaba akamwambia raaitu bid'atan min almalaika, mimi nimeona bid'a, nimeona malaika wengi sana, yatadabaruna, haya maneno yako uliyosema wanayakimbilia, wanashindana, nani ambaye kwamba atayachukua wa kwanza aandikie, aziandike thawabu kutokana na haya maneno yako. Na ndio maana leo mpaka sasa ni sunna ambapo kwamba waweza kusema samiallahu liman hamida hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi ala kulli hal. Na pia si maneno yaliotoka kwa Mtume, ni yule sahaba, lakini Mtume alimsifu, ikawa ni jambo linalokubaliwa. Ndugu zangu watukufu wa Islam, je, hakukuwa na mambo yaliyozushwa wakati wa Mtume na Mtume yuko hai? Yalipokuwa si mazuri, yalipokuwa mazuri Mtume aliyasifu, yalipokuwa si mazuri Mtume akayakemea. Ndiyo ilikuwepo. Muadh bin Jabal vile vile alipoona baadhi ya watawala watu wao wanawasujudia wale watawala, Muadh akaichukua hiyo fikra akaileta kwa Mtume, akataka kumsujudia Mtume. Mtume akamkataza akamwambia, la, kusujudiwa mimi si mahala pake, anayesujudiwa ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamkataza kwa sababu yezusha kitu kibaya, lakini alipozusha mambo ya kheri Mtume akayafanyaje? Akayakubali. Basi mifano ni mingi, lakini pia nataka niwalete stage nyingine kwamba je, wakati wa baada ya Mtume kufa, je, yako mambo yaliyozushwa na masahaba kwa kuwasoma yale mambo ya wakati wa Mtume, na wao wakapata faida kwamba si kila kinachozushwa hakifai, wakapata mafunzo kwamba kwaweza kukazushwa jambo, lakini madam maksadi yake ni mazuri, yakawa mambo kama hayo ni mazuri. Na ndio maana Alimamu Suyuti ana kitabu kizima Husnul Maqsad fi bid'ati al-maulid, ana kitabu haswa Husnul Maqsad akieleza makusudio mazuri ambayo kwamba yako katika maulid, na ndani mifano kama hiyo utaipata. Wakati baada ya Mtume kufa kuna mambo yalizushwa. Saidina Uthman, kuna adhana ya kwanza peke yake katika Ijumaa, lakini alipoona watu wamezidi Madina, soko watu limejaa, akazidisha adhana ya pili. Ndugu zangu, nani alomwambia? Lakini masahaba wakafanya jamii kwamba hili ni jambo ambalo kwamba lafaa, kwa sababu ya ayuha alladhina amanu idha nudiya lis-sala min yaumil jumua, na munadi mpaka lazima aenee kote. Alipokuja na fikra nzuri, masahaba wakamkubali. Wako masahaba wawili, kila wakikutana wanataka kuondoka, husoma suratul Asri halafu ndo wakaondoka. Hili halikuanzishwa na Mtume, lakini masahaba walipoliona nzuri wakalikubali. Njoo vile vile Saidina Umar aliwakusanya watu kuswali tarawih pamoja. Siku moja yatembea akaliona hili nzuri, akatoa maneno hasa mpaka kutaja bid'a, akasema ni'matil bid'atu hadhi, hii ni bid'a mzuri. Na ndio maana wanazuoni Alimamu Shafi'i katika vitabu vyake akazungumza akasema kwamba bid'a ziko sampuli mbili, kuna bid'a hasana na bid'a sayyi'a. Na bali Alimamu Nawawi kadhalika, na bali wanazuoni wakubwa kama Al-Izz ibn Abdussalam ambao kwamba katika wanazuoni huwa anamuita sultanul ulama, yeye amesema hazigawanyiki mara mbili, zagawanyika katika hukumu tano za kisheria. Bid'a yaweza ikawa sunna, yaweza ikawa makruh, yaweza ikawa mubah, yaweza ikawa haramu. Ndio maana ya bid'a. Na wanazuoni wengi na wengi na wengi zaidi. Kwa sababu gani? Na je, swala litakuja kuulizwa, je, hakukuzushwa kitu wakati wa masahaba na masahaba wako hai, walipokiona ni kibaya si kizuri wakakataza? Ndio, kuna mambo yalizushwa kama Marwan ibn al-Hakam katika Daulatul Abbasiya aliingia kwenye khutba ya Ijumaa akaizoea, akasema wakati wa Idi, jamaa twaboeka sisi, ati mwanzo tuswali ndo tutoe khutba. Ah, mbona tusifanye kama Idi bana? Akawaambia watu katika siku ya Idi, anatoa rai, katika Idi bana tufanyeni mwanzo khutba bana ndo tuswali, tushazoea katika Jumaa sisi. Alikuwa pale sahaba wa Mtume Said al-Khudri, akamwambia la, hatuwezi kufanya kitu ambacho kama Mtume swalla sallam Madam cha khalifu sheria haiwezekani ukifanya. So kwa msingi huu tukaona kwamba kuna mambo ambayo kwamba yamezushwa yana maksad mazuri na mbele ya wanazuoni wameyakubali yakawa mema, na kuna mambo ambayo kwamba yamezushwa ni mabaya yakawa ni maovu. Huo ndio msingi ambao kwamba sisi ahlu sunna wal jamaa ama ahlu tariqa tumeushika, ndugu zangu watukufu wa Islam. Lakini nataka niwatambulishe kitu kimoja, ndugu zangu watukufu wa Islam, sisi kama watu wa maulidi, sisi kama watu ambao kwamba tuna hii bid'a njema ambayo kwamba imezushwa, ambayo kwamba inafanywa ndani yake hakuna hata kitu kibaya ambacho kwamba kinafanyika. Ni Qur'ani inayosoma ndo mbaya, ni sifa za Mtume ambayo kwamba zinafanywa ndo mbaya. Je, ni kutilia dua maiti ndo ambayo kwamba haifai? Je, ni ile sadaka zinazotolewa ndo ambayo kwamba haifai? Je, kule kujumuika watu ndo ambayo kwamba haifai? Yote yalifanyika wakati wa Mtume. Kitu kilichofanywa ni sisi tu kuwakusanya watu pamoja ndo wakafanya, na hili yalifanyika pia wakati wa Mtume sala sallam. Ndugu zangu watukufu wa Islam, yoyote ambaye kwamba analiona hili ambalo kwamba limefanywa ndo bid'atu sayyi'a kama namna wanavyosema wenzetu, basi na sisi tuwawekea vidole vya lawama, tuwaambie mbona na nyinyi mna mambo ambayo kwamba mmeyazusha, lakini madamu yamezushwa na wanazuoni wenu, nyinyi ndio peke yake ambao kwamba mwayakubali. Nani alowaambia kwamba kuna musabaka wa Qur'ani? Mtume lini aliwaitisha masahaba Saidina Umar, Abdullah ibn Mas'ud ndio ambao kwamba wana viraa vizuri, akawaambia sasa tushindaneni, wiki hii tuna juzu 10. Lini yalifanywa haya? Hayakufanywa. Mbona nyinyi mnafanya? Na Alimamu Muhammad Uthaymin alitoa sababu alipoulizwa mbona mnafanya musabaqatul Qur'an, hakutoa aya wala hadithi. Wallahi alisema kuna sababu, kwa sababu kuna mambo mazuri ndani yake, watakutana watu, watajumuika Waislamu, halafu kutashajiishwa vitoto kuhifadhi Qur'ani, halafu akasema ndani yake kutasimama mtu atoe mawaidha. Oho, kumbe nyinyi hamkutoa hadithi wala aya. Mbona sisi watu wa maulidi mtuambie tutoe hadithi na aya kwamba mbona mfanya maulidi? Mbona nyinyi musabaka hamtutolei kwamba kuna aya imetuambia bana fanyeni musabaka? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala provided ni kheri, wafa'alul khaira, imekuja fanyeni kheri, hatukuambiwa ni kheri namna fulani. Na sisi tukiambia falyafrahu, furahini, tumetafuta mbidi wetu wa kufurahi na wanazuoni wakaikubali. Na maulidi, kwa taarifa kama hatujaingia katika vitabu, maulidi yamekubaliwa na wanazuoni wengi sana. Miongoni mwao ni yule Amirul Ahadith wa kukusanya hadith, Al-Hafidh Ibn al-Hajar al-Asqalani aliyoifanyia sharhi Sahih al-Bukhari. Huyu aliyakubali mpaka na kitabu chake cha maulidi. Hawa wanazuoni hawa na wengine mahafidh wengine. Hafidh, tukisema hafidh ni mtu aliyehifadhi hadithi za Mtume, malaki ya hadithi, waliyakubali masala kama haya. Wewe ambao kwamba umesoma vitabu viwili leo, wewe ni mtu wa kuja upinge haya. Ndugu zangu watukufu wa Islam, muda umeenda, lakini wao pia wakija kwenye harusi wanaozesha mtu, wanamwambia mtu tusomee Qur'an. Miongoni mwa ndoa ambao kwamba Mtume swalla sallam alimchukua ibni ami yake na akamwozesha binti yake Fatima ni Saidina Ali na Fatima. Alimwambia sahaba gani? Na wakati ule kuna watu ambao kwamba ni qurra, Mtume aliwataja wana sauti mzuri, mbona hakukaa pale Mtume akamwambia someni Qur'ani? Mbona nyinyi mnasoma hili, mmelichukua wapi? Njoni katika tarawih katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, nani aliyosema msome kila siku mhitimishe juzu moja? Nani aliyosema, aliyoweka haya? Leo mbona sisi yalipofanywa haya, na kuna wanazuoni, si mimi niliyoweka maulidi, kuna wanazuoni walioyaweka haya, mbona leo mwatuambia haya hayafai? Na cha ajabu zaidi, tumewachukua umma tuwafanya hawa ni wa peponi na hawa ni wa motoni. Cha ajabu tumeifanya misikiti ikiingia Rabiul Awwal mwezi wa fungo sita, basi mimbari zinawaka moto. Hata kuswalisha mtu hacheki kabisa. Kwa sababu gani? Watu fulani wanalifanya hili. Ndugu zangu, mbona na sisi tuna makusudio mazuri kama vile nyinyi ambao kama mnafanya? Ndugu zangu watukufu wa Islam, wallahi yako mengi sana kila nikiangalia karatasi yangu, lakini muda umeenda. Kuna watu hapa wanataka kwenda makazini na kuna watu ambao kwamba wanataka kwenda mashuleni, kuna watu ambao kwamba wana shughuli tofauti tofauti. Inshallah nitakoma hapa. Ikiwa tuliwazungumza ni mambo ya kuelekezana katika kheri, na ndio ni katika mambo ya kuelekezana katika kheri, kwa sababu hili ni suala ambalo kwamba wengi sana tunakufurishwa. Wana ulamai wetu ambao kwamba wameyaweka haya mambo na hayana shaka yoyote, leo twaonekaniwa sisi ni wachafu, na kuna dharura tukae tuyazungumze haya. Tukipata fursa tena tutakuja tuanze kuyazungumzia Zaidi zaidi na tafsil. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, suala kubwa ambalo kwamba nitatoa mimi kama wasia, ndugu zetu ambao kwamba wanatusikia, kila mtu ashike ile sehemu yake aliona amekina inayo, aishike, asiwakufurishe wenzake, kwa sababu asili ya kumkufurisha mwingine ni asili ya wewe mwenyewe pia kuingia katika ukafiri, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.